Bana, karibu sana mtazamaji wa J5 TV. Nipo na Salum Kimenya, mchezaji wa Tanzania Prisons jiji la Dar es Salaam hili wakijiandaa na mchezo wao maalum kabisa dhidi ya Azam FC utapata tarehe 28 ya mwezi huu wa 8 2023. Mimi naitwa Mr. Eliud. Salum Kimenya.
Yes.
Ina makawa mzee wako kipiga.
Fresh kabisa. Pambana mwanangu. Niambie.
Bwana, mchezo wa kwanza kwanza nimpe hongera kwa kukusanya pointi moja kule Singida.
Tunashukuru kwa sababu mnapocheza game, mnapomaliza mechi ya Singida na kuisha, tunajiandaa na mechi ya Azam.
Azam FC ambao wanashiriki michuano ya kimataifa pengine wanapa pressure yote kwa sababu wanaonekana bora kwa sasa.
Mimi nafikiri tuenda kucheza na Azam. Sisi tupo ligi moja na Azam. Kwa hiyo si kwamba tunaogopa ukubwa wa Azam, hapana. Tunaenda kucheza na timu ya Azam. Kwa hiyo sisi wote tupo kwenye ligi, tutakachopangiwa na mwalimu tunaenda kukifanya kule uwanja wa Chamazi.
Aina ya wachezaji waliopo Azam FC na pengine unaona kuna gap lolote la tofauti?
Utofauti ni Azam na Tanzania Prisons, lakini ni majina na majina kwa sababu wote tunacheza kwenye ligi.
Mnacheza mchezo wa pili mwingine ugenini. Matarajio yenu ni ipi baada ya kuanza na sare?
Si matarajio yetu msimu huu tufanye vizuri kwa sababu ligi ni ngumu, kila mtu kajiandaa vizuri kutokana na changamoto ya kila mmoja anasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo Azam hawajatuona, sisi tumeweza kuwaona kwenye mashindano yao waliocheza kule Tanga. Kwa hiyo naamini mwalimu baada ya kumaliza mechi ya Singida kuna mapungufu yaliyojitokeza ameyafanyia kazi, basi tunasubiri Mungu atuamshe salama au tufikishe salama hiyo siku tukacheze na Azam. Aliyejiandaa vizuri kama nilivyosema ataibuka na ushindi siku hiyo.
Mchezo wa pili mfululizo mpo ugenini, lakini mna mchezo mwingine wa tatu kabisa mpo nje ya jiji la Mbeya, yani uwanja wa nyumbani mnacheza ugenini. Pengine hii haiwapi uoga, inawapa ujasiri kiasi gani pengine kukabiliana na hizi timu ambazo zipo nyumbani?
Mimi naamini kwa sababu kwenye ligi tuna muda mrefu. Sisi Tanzania Prisons tunachoshukuru kwamba popote tunapokwenda kwenye viwanja vya Tanzania naona tunakuwa kama nyumbani kwa sababu kuna watu wanaotusupport. Kwa hiyo naamini haituathiri sana kwa sababu baadaye naamini itakuja kutupa faida.
Mashabiki wa Mbeya waliopo kule katika makao yenu makuu kwa sasa na Tanzania kwa ujumla, mashabiki wenu mnawaambiaje katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC? Nini maneno mnayowapa waweze kujiamini, kujivunia kwamba tuna timu yetu ya Tanzania Prisons?
Kwanza wasichoke, watusapoti popote tunapokuwa, waamini kwamba mwaka huu sisi tunataka yani wakitupa support na sisi hatutaki kuangusha. Kwa hiyo waje kwa wingi au watuombee popote tunapokuwepo. Hii ni timu yao, basi yale mazuri ambayo tumepangiwa na mwalimu Nzilo basi tutayafanya kuonyesha hao wafurahie. Yeah.
Bwana, shukrani bwana, nikutakia maandalizi mema ya kuelekea mchezo wa 28.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Pamoja sana. Naam, huyo ni Salum Kimenya, mchezaji hilo la Tanzania Prisons, ameongea ya kujiamini kabisa katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Mimi naitwa MS Eliud, nyuma ya kamera Adidas Olang.